Karibu kwenye simulizi ya Machozi ya Rohoni. Mwandishi ni Azizi Hashim. Jina langu ni Onesimo Sangalali.
Zile hisia za ndani kabisa hakuwahi kuwa nazo, na niligundua pia kwamba kuna mambo mengi tu alikuwa ananiakitia tu hapo faragha. Mambo mengine ni magumu kuyaelewa kwa kuelezewa mpaka mwenyewe ushuhudie, lakini itoshe tu kueleza kwamba kulikuwa na tofauti kubwa sana kati ya Alice na Joanna. Basi shughuli iliendelea mpaka usiku sana, na hata sikumbuki nililala saa ngapi. Nilipokuja kuzinduka tayari kulikuwa kumeshapambazuka. Nikaamka kichovu na kuelekea bafuni kujimwagia maji. Nilikuwa na ratiba ngumu sana siku hiyo, na ndio maana niliamua kuamka mapema. Niliporudi ndani, Alice naye alikuwa ameshaamka, akawa ananitazama tu usoni bila kusema chochote. Vipi? Poa. Mbona mapema? Nina ratiba ngumu sana leo, lazima nikaweke mambo yangu sawa. Kama unavyojua tena sina fedha na mambo kibao yananitazama mimi, nilimwambia akatabasamu na kuamka kichovu. Akaja pale nilipokuwa nimesimama, akaanza kunisaidia kunifuta maji mwilini, akanichagulia nguo za kuvaa, kisha yeye akaelekea bafuni. Hakuchukua muda mrefu na yeye akaanza kujiandaa na mimi nikawa namsaidia kama yeye alivyofanya. Najua haitakuwa rahisi, lakini kaa ukitambua kwamba umeugusa moyo wangu kwa namna tofauti kabisa. Sijawahi kumpenda mwanaume kama ninavyokupenda wewe. Nakuomba usije ukabadilisha mawazo yako baba. Usijali Alice, nakupenda mno na maneno hayatoshi kueleza ni kwa kiasi gani nimekuweka ndani ya moyo wangu, nilimwambia kwa sauti tulivu, kisha nikamvutia kifuani mwangu na kumbusu kwenye paji la uso. Nilishajua nini kilichokuwa kinafanya mpaka akasema hivyo. Alikuwa na wasiwasi kwamba pengine nitakapoonana na Joanna naweza kurudisha mapenzi yangu kwake na kumsahau yeye, jambo ambalo nilishajiapiza kwamba hata iweje haliwezi kutokea. Ni kweli nilipokuwa na Joanna nilimpenda mno, na pengine ndio maana aliamua kutumia upendo wangu kuniadhibu. Lakini kwa hayo yalikuwa yametokea, hakuwa tena na nafasi kwenye moyo wangu, na kwa kifupi ni kwamba nilikuwa namchukia na nilikuwa tayari kwa chochote kilicho mbele yangu. Majira kama ya saa 1 hivi tulitoka pale hotelini, Alice akaelekea nyumbani kwake ambako alinisihi sana niende nikapafahamu, lakini nikamwambia asiwe na haraka. Tukaagana naye wakati yeye akipanda bajaji kuelekea kwake, huku mimi nikipanda bodaboda ambayo nilipanga inipeleke mpaka barabara ambako nitapata usafiri mwingine. Kitu cha kwanza nilipanga kwamba niende kwanza Kinondoni pale tulipokuwa tukiishi na Joanna, kisha baada ya hapo ndipo nitajua nini cha kuendelea nacho, ikiwemo issue ya kazini kwangu. Simu yangu nilikuwa nayo lakini wala sikutaka kuiwasha. Majira ya saa 2 hivi nikawa tayari nimeshafika Kinondoni. Nilipoteremka tu pale kituoni, nilianza kuona baadhi ya watu ambao nilikuwa nikifahamiana nao juu juu wakinitazama kwa macho ambayo yalikuwa yanaonyesha kama kuna Nikapita mpaka pale kwenye banda la chipsi la Wagosi, lengo likiwa ni kufuatilia kile kilichokuwa kinaendelea hapo nyumbani wakati sipo na kunitaarifu. Kwa asubuhi hiyo bado walikuwa hawajafungua kwa sababu huwa wanachelewa sana kufunga usiku. Basi nikaendelea na safari yangu, na sasa nikapanga kwenda kuonana na yule mlinzi niliyempa kazi ya kunilindia pale nyumbani. Bosi wangu, mbona hupatikani kwenye simu? Niliamua. Vipi kwani? Tumekutafuta sana aisee. Kulitokea mazito hapa. Tukawa tunakupigia lakini ndio hivyo tena, hupokei. Pole sana. Pole ya nini? Nilimuuliza yule mlinzi kwani sikuwa nimemwelewa. Kwani hujui chochote kilichotokea? Sijui, ndo kwanza naingia. Njoo ujionee mwenyewe, alisema. Mapigo yangu ya moyo yakawa yanaenda mbio mbio kuliko kawaida. Tukaingia kwenye geti la pale tulipokuwa tunaishi. Picha linaanza kwanza, geti likiwa wazi. Moyoni nikajua kazi imeanza kwa sababu wakati naondoka nilikuwa nimelifunga. Kuingia ndani sikuamini nilichokuwa nakiona. Kwanza mlango mkubwa kuingilia ndani ulikuwa wazi, na pale nje kulikuwa na vitu kibao vimetupwa tupa chini, zikiwemo nguo zangu. Imekuwaje tena? Ni mkeo? Alisema yule mlinzi huku akiwa ananitazama kwa macho chini chini. Niliingia mpaka sebuleni, sikuamini nilichokutana nacho. Nyumba ilikuwa kama gofu. Kila kitu kilikuwa kimechukuliwa, yani mpaka mapazia ya zulia, vyote vilikuwa vimechukuliwa. Niliingia chumbani kwetu nako hali ilikuwa vile vile. Nikajihisi ni kama nipo kwenye ndoto ya kusisimua. Joanna alikuwa amesafisha kila kitu mle ndani. Vile vitu pekee alivyokuwa ameacha zilikuwa ni nguo zangu ambazo nazo alikuwa amezitupa tupa kuanzia kule nje. Nilijaribu kumzuia lakini nilichoambulia wiacho tu. Bosi, mke wako ni tatizo, tena tatizo kubwa kweli kweli. Anaweza kukua yule. Amekuja na lori kubwa Na watu wa kuhamisha mizigo, na alikuwa pia na mabaunsa waliokuwa wanamlinda. Yaani alichokifanya kila mtu hapo mtaani ameumia mno. Huu ni udhalilishaji, alisema yule mlinzi. Ni hapo ndipo nilipoelewa kwa nini watu walikuwa wananitazama kwa macho ya chini chini kuanzia kule nje. Nasikia pia ameshakabidhi nyumba kwa mwenye nayo, na hivi sasa madalali wanapishana kuleta wateja, alisema. Nikajikuta mwili wote ukiishi nguvu kabisa. Sawa, hebu niache kidogo, nitakupitia hapo nje, nilimwambia. Basi akageuka na kuanza kuondoka huku akitingisha kichwa chake kwa masikitiko. Nilitoka mpaka nje nikaitazama tena ile nyumba, kisha kwa mara nyingine nikaingia ndani nikiamini pengine naweza kukuta picha tofauti. Zile picha zetu kubwa zilizokuwa zimebandikwa ukutani pale sebuleni na kule chumbani za mimi na yeye kipindi cha mapenzi yetu, alikuwa amepasua frame zake na kuzichana chana. Nilipita kwenye chumba kimoja baada ya kingine, ama hakika alikuwa ameniweza. Sikusikitikia vitu alivyokuwa amevichukua, lakini mle ndani pia kulikuwa na vitu vyangu muhimu sana. Kulikuwa na vyeti vyangu vya shule mpaka chuo, kulikuwa na vitendakazi kibao vya kazini, kulikuwa na vitu vya watu ambavyo havikuwa vikimhusu hata kidogo. Kwa nini achukue kila kitu? Nilichokifanya, nilianza kuokota nguo zangu moja baada ya nyingine, nikawa nazikung'uta maana zilikuwa zimekanyagwa kanyagwa vibaya. Nikachukua mfuko na kuziweka, kisha nikatoka pale nje kibarazani na kukaa. Niliumia mno ndani ya moyo wangu, na nikiri kwamba kwa mara nyingine alikuwa amepiga pigo takatifu. Nilitamani hata kuwe na mlango mwingine wa nyuma ili hata nikiondoka mtu yeyote asinione. Nitauficha wapi uso wangu? Niliamua kuvaa uso wa mbuzi. Nikachukua mfuko wangu uliokuwa na nguo kadhaa nilizokusanya, nikaokota mpaka nje. Nikamwona yule mlinzi akiwa amesimama na watu wengine kadhaa. Nadhani walikuwa wakijadiliana kuhusu mimi. Sikutaka kabisa kuonesha udhaifu, nilikuwa nimeumia sana ndani ya moyo wangu, lakini nilitakiwa kujikaza kama mwanaume. Nikamuita, ambapo alikuja, nilimwaga na kumwambia mambo mengine tutawasiliana kwenye simu.